Atupeaye uzima. Tunakusalimu mtu wa Mungu popote ulipo, pale ambapo unatufuata mchana wa leo. Tumebarikiwa sana uwepo wako pamoja nasi, Wakristo wa kanisa letu pale ambapo walipo manyumbani, naamini ya kwamba mnatufuatilia na ungalichukua tu Biblia yako popote ulipo, ni ibada kama ibada zingine. Mungu wetu hajalishwi na umbali, na umbali hauzuie Mungu kutokugusa moyo wa mtu. Bwana asifiwe sana. Popote ulipo pale unapotujiweka wazi na utayari kwa ajili ya Bwana kukugusa, naye atakugusa kwa sababu yeye ni Mungu asiyezuilika na umbali ama na wakati. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunashukuru Mungu zaidi kwa kupata neema kwa watumishi kutupatia tena nafasi ya kuweza kutoa neno siku ya leo. Wiki iliyopita tulikuwa hapa tukizungumza neno katika lililokuwa linasema kichwa kwamba ukomavu ama maturity, kwamba tunahitaji kukomaa kama Wakristo. Kwa mwisho nitarudi kidogo kwa conclusion ya somo hilo, tukazungumza kwamba Ukristo ni safari, ni safari. Kuna mahali unatakiwa ufike, unaangalia useme kwamba kuna mahali nimetoka, kuna mahali nilikuwa na kuna mahali niko. Hakika kuna mabadiliko katika maisha yangu. Lazima uweze kujishuhudia namna hiyo, na hata watu wengine waweze kukushuhudia, sababu neno la Mungu linasema ya kwamba sisi ni barua, barua ambayo tunatakiwa kusomwa na watu wote. Tuangalie pale ambapo tulikuwa, tuangalie hapa ambapo tupo leo, tuseme kwamba hakika kuna mabadiliko katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa mtu wa hasira, lakini tena siko. Nilikuwa mtu ambaye nilizoea kupigana, lakini tena huko siko. Hiyo ndio Biblia inasema kwamba tizama, mtu anapokuwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo hayo ndio ukomavu tuliozungumzia kwamba lazima tukomae kutoka katika mahali moja kufika mahali pengine. Kwa hiyo hilo ndilo neno tulilolizungumzia wiki iliyopita. Mtu wa Mungu, kukaa kanisani miaka mingi haijaonesha kwamba umekomaa, lakini mabadiliko ya maisha yako ndio itaonesha kwamba umekomaa. Yaani ukomavu ni kuangalia kuna vitu fulani katika maisha yako umeviacha. Kuna vile unamuelewa Kristo, unamuelewa Mungu tofauti na vile ulivyomuelewa hapo mbeleni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie sote kama kanisa, kama tulivyosoma katika kitabu ya Waefeso 3 ya kusema kwamba lazima sote tufikie katika kimo na cheo ya utimilifu wa Kristo, wa kumjua sana mwana wa Mungu katika maisha yetu.
Amen.
Hapo ndipo cheo na ndio kimo, kiwango ambacho Mungu anatamani tuweze kufikia kama kanisa. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili kwamba tuweze kufikia ukomavu katika maisha yetu ya kiroho. Hiyo ilikuwa ni mafundisho ya wiki iliyopita, lakini leo tutaenda kuzungumza neno ambalo linasema kwenye Kiingereza inasema kwamba focus, to focus on God. Kufocus, yani kumtafuta Mungu, tutasema hivyo labda kwa Swahili, kumtafuta Mungu ama kumtizamia Mungu zaidi. Hilo ndilo litakuwa somo letu la leo. Kumtizamia Mungu zaidi. Kumtizamia Mungu zaidi. Somo hili tutajifunza mambo kadhaa kutokana na kanisa la leo na Wakristo wa leo. Nini maisha tunayoyaishi na mambo tunayoyaona na ni nini Mungu anatamani katika maisha yetu. Kumtizamia sana Mungu, hilo ndilo somo letu la leo. Na kama tunazungumza hivi ni kwamba kuna watu wengi wanamkujia Mungu ama wanamtafuta Mungu kwa sababu ya vitu ambavyo wanavihitaji kutoka kwa Mungu. Kuna watu wanamtafuta Mungu ama wanakuja kanisani, wanakuja kuomba, wanaomba sana, si kwa sababu wanatamani Mungu katika maisha yao, lakini kuna vitu wanavihitaji kutoka kwa Mungu, ndiyo maana wamemfuata Mungu. Kwa hiyo tutaenda kujifunza watu hao somo hili na mwanzo wake katika kitabu cha Mathayo. Tutafungua kitabu cha Mathayo. Tutaanza na kitabu cha Yohane sura ya 6 kabla tuende kwenye kitabu ya Mathayo.
Yohane sura ya 6 mstari wa 26. Tutaanzia somo letu hapo. Kitabu ya Yohane sura ya 6, tunaanza mstari wake wa 26. Tunasoma katika jina la Yesu. Yesu akawajibu akasema, amin, amin, nawaambieni ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mukashiba. Amen.
Amen.
Huyu ni Yesu baada ya tukio la miujiza lililofanyika la kulisha watu 4,000 na watu 5,000 mikate. Siku iliyofuata Biblia inaonyesha kwamba watu wakaendelea kumtafuta Yesu kwa wingi zaidi kuliko hata vile walivyokuja siku iliyopita. Sasa andiko hili katika Yohane sura ya 6 mstari wa 26 ni Yesu yuko nawaambia watu hawa ya kwamba mnanitafuta leo si kwa sababu mulisikiliza neno ama muliona ishara iliyofanyika, lakini kwa sababu mulishiba mikate jana, ndiyo maana leo tena mnanitafuta. Andiko hili lilionyesha kwamba Yesu aligundua nia iliyokuwa ndani ya mioyo ya hawa watu, ya kwamba ujio wao kumjia Yesu haikuwa kwa sababu wanatamani kumsikia huyu Yesu ama wana haja ya kumjua zaidi, lakini kwa sababu walishibishwa mikate na wanakuja tena kwa wingi zaidi. Yesu akasema munakuja kwa sababu ya mikate mliokula jana. Kunakuwa na watu katika kanisa mpaka siku ya leo ambao wengi wanakuja kwa Mungu sio kwa sababu wanatamani kumjua Mungu ama Mungu akae katika maisha yao, lakini kwa sababu walionja wakati fulani muujiza wa Mungu katika maisha yao, na mpaka leo wanaendelea kutafuta miujiza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndiyo maana tuna watu makanisani, tuna watu ambao tunawaona pale na hapa wanakimbizana na miujiza. Hawamtafuta Mungu, lakini wanakimbizana na miujiza. Wanatafuta Mungu awatendee. Wako katika vyumba vya maombi, leo wako hapo, kesho wako pale. Leo wanaombewa na hawa watumishi, kesho wanaombewa na wale watumishi. Kesho wako kwenye hilo kanisa, kesho wako kwenye kanisa lingine, kwa sababu kuna miujiza wako wanatafuta. Lakini somo letu la leo linatuambia kwamba tumtizamie sana Mungu ama tumtafute sana Mungu kuliko kutafuta vitu ambavyo Mungu yuko navyo. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tutaenda kutambua ya kwamba Mkristo wa kweli haingii kanisani ama haombi Mungu kwa sababu ya baraka, kwa sababu ya miujiza. Anaingia kanisani, anaomba Mungu kwa sababu anahitaji Mungu katika maisha yake. Mkristo wa kweli hakimbizani na miujiza. Mkristo wa kweli anatafuta kumjua Mungu zaidi katika maisha yake. Tusikuwe kama hawa watu ambao walikuja kwa Yesu kwa sababu ya miujiza waliofanyiwa. Kweli inawezekana kuna miujiza wakati unapomkaribia Mungu, wakati unapomtizamia na kutamani katika maisha yako Mungu ama Kristo aweze kukaa na kudhibiti, kutawala maisha yako, kuna miujiza. Hata neno la Mungu linasema katika Marko sura ya 16 ya kwamba miujiza na ishara itafuatana na wale wafanyao nini? Waaminio. Yaani inamaanisha wakati unapomfuata Mungu kwa roho na kweli, unapomtizamia Mungu kwa roho na kweli, sio kwa sababu ya miujiza, sio kwa sababu ya hiki na kile Mungu akutendee, lakini miujiza itakufuata wewe kuliko wewe kuifuata miujiza ama baraka. Bwana Yesu, ni kwamba baraka ya Mungu inawafuata watu wanaomfuata Mungu, lakini baraka za Mungu haziwafuate watu wanaozifuata baraka, lakini baraka zinafuata watu wanaomtafuta Mungu kwa roho na kweli, sio watu wanaomtafuta Mungu kwa sababu za faida zao wenyewe. Leo watu wengi wako kwenye kiwango hicho. Yaani anaomba sana, ni Mkristo sana, kwa sababu eko nataka tu Mungu amuponye magonjwa yuko nayo. Mwingine anatamani Mungu ampatie mtoto, mwingine anatamani Mungu ampatie ndoa, Anajikaza kabisa kanisani hatachelewa. Na matukio tunaona watu kama hawa wanapopata tu kile walichokuwa wanakitafuta, moja kwa moja Ukristo unakwisha. Haleluya! Kama ni mtu alikuwa naomba maombi, imekwisha. Kwa nini? Kwa sababu alishapata kenyewe alikuwa anatafuta. Lakini mtu wa Mungu nisikilize, lazima tumtizamie Mungu zaidi kuliko vile tunavyotizamia baraka. Lazima tumtizamie Mungu zaidi katika maisha yetu kuliko vile tunavyotizamia vitu fulani kutoka kwenye mkono wa Mungu. Mkristo wa kweli anatafuta Mungu zaidi kuliko kuitafuta baraka, na baraka inamfuata mtu anayemtafuta Mungu kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma katika kitabu ya Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2. Mkristo wa kweli akimbizani na baraka, lakini anakimbizana na kutaka kumjua Mungu zaidi katika maisha yake. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa pili, hapo tutasoma tu hiyo mstari moja. Kama tunafika hapo tutasoma Mwanzo 12 mstari wa 2. Mungu anamwambia Abrahamu ya kwamba nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Amen.
Amen.
Huyu ni Mungu yuko anamuita Ibrahimu, anamwambia Ibrahimu ya kwamba baada ya kumpeleka, ya kumwambia enda mahali pale ambapo mimi nataka uende ukaweze kunifanyia kazi. Sasa Mungu anaanza kumwambia Ibrahimu ya kwamba utakapoenda kule ambapo mimi nataka uende, nami Mungu anaweza kumwahidi mambo kwamba nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kama ni baraka yote unayoitafuta mimi Mungu nitakubariki. Na zaidi ya kubarikiwa, neno ambalo ninataka niligusie ni kusema kwamba Mungu akamwambia Abrahamu kwamba nitakufanya wewe kuwa baraka. Bwana asifiwe sana. Yaani mtu ambaye anamtafuta Mungu kwa kweli habarikiwe tu na Mungu, hapana. Ni yeye ndiye anakuwa baraka. Bwana asifiwe sana. Unakuwa baraka kwa maisha yako. Ndiyo maana mtu anayekimbizana na baraka, anayekimbizana na miujiza, anayekimbizana na vitu vya Mungu kuliko kukimbizana na Mungu ni mtu ambaye hajafikia kwenye kiwango ya kuitwa na Mungu katika maisha yake. Kama Mungu amekuita, lazima Mungu anakufanya wewe kuwa baraka. Unakuwa baraka katika maisha yako. Yaani ukikuwa baraka inamaanisha kwamba baraka inafuata baraka nyingine. Wewe ndio utakuwa unaleta baraka katika maisha ya watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Mkristo wa kweli yeye ndiye baraka na hakimbizani na baraka, hapana. Tunaona Mungu anamwambia Abrahamu ya kwamba nitakubariki. Ina maana kwamba vyote vyenyewe kunahitaji utakuwa navyo. Zaidi ya yote wewe kwanza ndio utakuwa baraka. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kiroho, wakati tunapomtizamia Mungu, tunapomtafuta Mungu kwa roho na kweli, Mungu anatufanya sisi kuwa baraka. Hatukimbizani na baraka, hapana. Ukiona Mkristo ambaye anaomba, anafunga siku nyingi katika maombi, hakuna siku ameombea maisha yake ya kiroho. Kila siku ni Mungu angalie hitaji langu, Mungu niangalie, Mungu niangalie. Yaani maisha yako yote ya kiroho ni kuhusiana tu na wewe, Mungu mimi, Mungu mimi. Hatuishi maisha ya Ukristo kwa sababu tu ya kuvikimbilia vitu ambavyo Mungu anaweza akatupatia, lakini tunamtafuta Mungu na Mungu ataviruhusu vingine. Hata Yesu mwenyewe anasema hivyo katika kitabu cha Mathayo. Anasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki zake zote, na mengine yote mutazidishiwa. Haleluya!
Amen.
Mengine yote mtazidishiwa. Yaani ninapomfuata Mungu kwa roho na kweli, ninapoutafuta ufalme wa Mungu, kwamba ninaingia kanisani ili kwamba siku moja niweze kumwona Mungu, ninamtumikia Mungu ili kwamba siku moja niweze kumwona Mungu. Katika kuendelea kutafuta ufalme wa Mungu, Biblia inasema na mengine yote. Ikiwa ni uponyaji ninatafuta, iko ndani ya hilo neno mengine yote. Ikiwa ni baraka ya aina yote ninatafuta, iko katika hilo neno mengine yote. Yaani inamaanisha ninapomfuata Mungu katika roho na kweli, Mungu anaruhusu baraka zote, yote ninayohitaji katika maisha yangu yananifuata. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hiyo Hiyo ni kutuambia kwamba tumutafute Mungu zaidi kuliko kutafuta vitu vya Mungu. Leo watu wanapenda sana vitu vya Mungu kuliko kumpenda Mungu mwenye vitu. Tunatakiwa ni kumpenda Mungu mwenye vitu, na ataruhusu vitu vyake kuweza kuifuata maisha yetu. Lakini tunapoendelea kumutafuta Mungu kwa sababu ya miujiza, leo tunaona makanisa mengi, kanisa ambalo linahubiri tu neno la Mungu halina na watu. Kwa nini? Wengi wanatafuta ni miujiza. Kanisa ambalo halina miujiza halina na watu. Kanisa ambalo halina na nabii halina na watu. Kwa sababu gani? Watu wanatafuta miujiza, watu wanakimbizana na miujiza, lakini Mkristo wa kweli analitafuta neno la Mungu katika maisha yake. Anatafuta kukaa ndani ya Yesu, kuoka na mizizi ndani ya imani, na katika kuendelea kumtafuta Mungu, Mungu anaruhusu baraka katika maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna mambo mawili ama matatu nitazungumza ambayo inabidi tuyafanye ili kwamba baraka za Mungu ziweze kutufuata katika maisha yetu. Kitu cha kwanza ni kukazia kuendelea kumtafuta Mungu. Kuendelea kumtafuta Mungu zaidi. Mtu wa Mungu, mtafute Mungu kuliko vitu vya Mungu. Tutasoma kitabu ya Mambo ya Nyakati ya Pili. Mambo ya Nyakati ya Pili. Mambo ya Nyakati ya Pili tutasoma hapo, nafikiria mstari wa kwanza mpaka wa 7. Mambo ya Nyakati wa Pili. Hebu tujifunze kwenye huyu mtu wa Mungu alivyotembea na Mungu na vile Mungu alivyomtendea mambo makubwa zaidi. Mambo ya Nyakati ya Pili, tunaanza mstari, tunafungua sura yake ya kwanza mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akamwambia Mungu, umemfanya baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe unanimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, e Bwana Mungu, na limyakinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wako wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? 11. Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwemo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha za kuchukiao, wala kujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliokutawaza juu yao. Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapata kuwa na mtu atakayekuwa navyo. Amen.
Amen.
Andiko hili na somo hili ni Sulemani. Sulemani katika kuomba kwake tu, Mungu akamtokea. Mungu akamwambia Sulemani, nataka uombe kitu ambacho unataka na mimi nitakupatia. Tumesikia jinsi andiko linasema. Sulemani kwa kupewa nafasi hiyo na Mungu akasema katika moyo wake, akamwambia Mungu, umenipatia mimi kuwa mfalme baada ya baba yangu Daudi. Kwa hiyo ninakuomba e Bwana, unipatie tu hekima, hekima itakayonisaidia kuongoza watu wako katika haki, kuongoza watu wako katika kweli. Unisaidie kwa sababu watu hawa ni wengi sana, kwa hekima zangu na akili yangu siwezi, unipatie hekima. Ndivyo Mungu anamwambia Sulemani ya kwamba kwa sababu neno hili lilikuwa moyoni mwako. Yaani wakati unamfuata Mungu, Mungu anaangalia ni nini kiko ndani ya moyo wako.
Kuna watu Mungu anawaona tu wanapokuja kanisani, Mungu anaona kwamba huyu mtu kuna uponyaji tu yuko natafuta, ndio maana yuko hapa. Lakini ndani ya moyo mtu wa Mungu lazima kukue tamanio ya kumjua Mungu zaidi. Ndani ya moyo wako lazima kukue kutaka kumjua Mungu zaidi katika maisha yangu, kukue tamanio ya kutafuta Mungu siku zote. Kwa hiyo Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili ambalo umeliomba limekuwa moyoni mwako, basi hekima mimi nitakupatia. Nimekupatia hekima ambayo uliyoiomba. Na kwa sababu haukuomba ni waue adui zako, haukuomba ukuwe na maisha marefu, haukuomba pesa wala utajiri, na kwa sababu umeniweka mimi Mungu mbele na watu wangu niliokupatia kuongoza mbele, mimi Mungu nitakupatia hekima ambayo umeomba, na nitakupatia utajiri, na nitakupatia vitu ambavyo hakuna wafalme waliokuwa kabla yako walikuwa navyo, ama hakuna mtu atakayekuja badala yako atakayekuwa navyo. Yaani hii ni baraka ambayo Mungu anapatia mtu wakati anaweka Mungu yeye kuwa wa kwanza kwanza katika maisha yangu kuliko vitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani watu wanaomtafuta Mungu kwa roho na kweli. Muda mwingine mtu Mkristo wa kweli anaweka moyoni mwake, anasema mimi ninataka siku moja niweze kumuona Mungu. Yaani anaingia kanisani, hata Mungu anapokuangalia anaona kuna tamanio katika moyo wako, ni siku moja uweze kumuona Mungu. Lakini ndani ya mioyo ya Wakristo wengi, Mungu anapotizama anaona tu ni mahitaji, anaona tu ni shida. Mungu mume wangu, Mungu watoto wangu, Mungu maisha yangu, ninataka gari, ninataka nyumba. Leo sijui ungalikuwa pa nafasi ya Sulemani, ungalimwambia Mungu akupatie nini? Mwingine angalimwambia Mungu mimi nataka nikuwe milionea. Mwingine angalimwambia Mungu nataka nijenge manyumba makubwa makubwa. Mwingine angalimwambia Mungu mimi nataka nikuwe tajiri. Mungu ndio mwenyewe anaweza kufanya kyote. Lakini Sulemani akasema ndani ya moyo wangu kuna tamanio ya kumaliza safari yangu vizuri na Mungu, na bila hekima sitaimaliza vizuri. Akamwambia Mungu, sina na haja ya utajiri, lakini nina haja ya hekima katika maisha yangu. Mtu wa Mungu, mtafute Mungu na vitu vya kiroho. Vitu vya kimwili vitatufuata baada ya kutafuta vitu za kiroho. Neno la Mungu linasema, Paulo anawaambia watu wa Korinto ya kwamba vitu visivyoonekana, vitu vinavyoonekana ni vya muda tu, lakini vile visivyoonekana vile ndio vya umilele. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa kumtafutia havyo Mungu ambavyo ni vitu vya umilele, na wakati tunavitafuta vile vya umilele, na hizo vitu vya muda tu vitatufuata. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sulemani, Mungu akashangaa Sulemani, Mungu akapenda Sulemani. Kama vile Biblia inasema kwamba hata Yesu akaleta mfano akasema hata Sulemani aliyekuwa tajiri kuliko matajiri wote duniani ambao walishawahi kutokea hakuwahi kuvaa kama mojawapo ya haya maua. Ni kumaanisha kwamba alikuwa ni mtu, alikuwa tajiri, alikuwa na kila kitu, lakini angalia jinsi alipata utajiri wake. Haleluya! Hakupata utajiri wake kwa sababu ya kutafuta nabii. Hakupata utajiri wake kwa sababu ya mafungo ya siku mingi. Hakupata utajiri wake kwa sababu alipatana na mtumishi wa nguvu. Alipata utajiri wake kwa sababu ya kile kilichokuwa ndani ya moyo wake kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo kile kilicho ndani ya mioyo yetu kwa ajili ya kumtafuta Mungu, hicho ndicho kinafanya tunafanikiwa na vitu vingine katika maisha. Mtu wa Mungu, wewe kaa tu katika uaminifu wa kumtumikia Mungu. Hata kama haujakuwa na gari, lakini kaa katika uaminifu wa kumtafuta Mungu. Hata kama hujaipata ndoa, wewe mtafute Mungu tu katika roho na kweli, kwa sababu Mungu ndio mwenye vitu vyote. Wakati anapoangalia moyo wako unamtafuta kwa uaminifu, anaangalia ndani ya moyo wako kuna ile tamanio, Bwana, ninataka siku moja nikuone. Mungu ataruhusu baraka zikufuate. Mungu ataruhusu kila unachokihitaji kikufuate, kwa sababu anaangalia katika moyo wako unampenda zaidi kuliko kupenda vitu. Haleluya. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni tutafute sana vitu vya Mungu kuliko kutafuta vitu vya mwili, kama vile alivyofanya Sulemani. Akaweka kwanza matakwa ya Mungu mbele kuliko kutaka kwake mwenyewe. Kuna mtu mwingine katika Biblia anaitwa Eliya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Eliya wakati alipotaka kuchukuliwa na Mungu, alikuwa na mtumishi wake anaitwa Elisha. Elisha akamwambia, e Bwana, mimi ninatamani kitu kimoja kutoka kwako. Ninaomba utukufu ulio nao mara mbili uweze kunikujia. Na Eliya akamwambia Elisha kwamba kile kitu ambacho nakiomba ni kigumu sana. Kumbe kuna vitu ambavyo mtu anaweza kuomba ni vigumu kuvipata, Lakini kuna njia ambayo inaweza kukufanya uvipate hata kama ni vigumu kuvipata. Eliya akamwambia Elisha kwamba ikiwa utakaza macho yako unitizame mimi tu ninapopaa, utapokea kile ambacho unahitaji. Haleluya. Yaani unitazame mimi, ukiniona ninapopaa, unaponitizama nawe utapokea kile unachokihitaji. Wakati alipoanza kupaa, Biblia inasema kulikuja kwanza nguvu ya upepo, gari la moshi lililomtenga Eliya na Elisha. Yaani lile gari lilimchukua Eliya likamtupa kule, Elisha likamtupa kule. Baadaye Eliya akachukuliwa katika hilo gari la moshi, lakini pamoja na kutupwa kwake Elisha, pamoja na moshi ililokuja na hilo gari, lakini Elisha alisema kuna kitu ninakitafuta, lazima nifanye kama nilivyoambiwa. Akatizama mpaka pale alivyosema, e Bwana wangu nimekuona. Aliposema nimekuona, na kile alichokuwa nakihitaji kikamjia. Yaani kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuvitizamia tu Mungu. Ninahitaji uponyaji, unamwambia Bwana, nitakutizama tu wewe. Hata kama kuna jaribu linakuja linatamani liniondoe katika imani, unamwambia Bwana, nitakutizama tu wewe. Hata kama jaribu linakuja pande zote, unamwambia Bwana, nitakutizama tu wewe, kwa sababu kuna jua kwako kuna uponyaji, kwako kuna vyote, nitakutizama. Kwani kumtizama Mungu ndio siri ya baraka katika maisha yetu, watu wa Mungu. Kumkazia Yesu macho. Hata wakati Musa alikuwa na wana wa Israeli jangwani, wakaumwa na nyoka wa sumu, Mungu akamwambia Musa, tengeneza tu nyoka wa shaba. Kila mwenye atamtizama huyo nyoka wa shaba atapokea uponyaji katika maisha yake. Kwa hiyo siri ni kumtizama Yesu. Siri sio kutizama miujiza, siri sio kutizama unabii, siri ni kumtizama Yesu. Huko ndiko kuna vyote ambavyo tunahitaji. Haleluya. Kwa hiyo kumtizama Yesu, watu wa Mungu, hiyo ndio siri katika maisha yetu. Hakuna siri nyingine kama hiyo. Na jambo la pili ni kukaa. Nitazungumzia neno kukaa. Tutasoma katika hicho kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 15. Mathayo sura ya 15, tunaanza mstari wa 29. Neno la pili, kukaa. Kukaa ndani ya Yesu. Kukaa ndani ya Yesu. Haleluya. Kukaa ndani ya Yesu. Kitabu ya Mathayo sura ya 15, tunaanza mstari wa 29. Tunasoma hapo. Naamini kwamba tumefika hapo wote. Mathayo sura ya 16, sura ya 15, samahani, 15 29, tunaanza hapo tunashuka. Yesu akaondoka huko akafika kando ya bahari ya Galilaya. Akapanda kando ya bahari ya Galilaya, akapanda mlimani, akaketi huko. Wakamwendea makutano mengi, wakimletea viwete, vipofu, wabubu, vilema na wengine wengi. Wakaweka miguuni pake, akawaponya. Wala ule mkutano wakastaajabu walipowaona mabubu wanasema, vilema wanakuwa wazima, viwete wanakwenda na vipofu wanaona. Wakamtukuza Mungu wa Israeli. Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, na wahurumia mkutano, kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami, wala hawana kitu cha kula. Tena kuwaaga wakifunga sipendi, wasije wakazimia njiani. Wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hata kushibisha mkutano mkuu namna hii? Yesu akawaambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema, 7, na visamaki vichache. Akawaagiza mkutano waketi chini. Amen. Mtu wa Mungu, ukisikiliza andiko hili kuna somo kubwa. Biblia inasema kwamba Yesu wakati ambapo kwa siku tatu watu wakamfuata, wakamletea watu wenye shida, viwete, vilema, mabubu, watu wenye mapepo, na watu wote walioletewa wakapata uponyaji.
Kwa sababu ya hiyo watu wakastaajabu. Hapo ukisoma neno linasema kwamba wakamtukuza Mungu wa Israeli. Neno kutukuza ni kwamba wakakaa wakimwabudu Mungu wa Israeli kwa muda wa siku tatu. Wanakaa wakimtukuza Mungu wa Israeli. Na wakati Yesu, Biblia inasema alipoona moyo wao ulivyokaa kwa kumtukuza Mungu kwa siku tatu bila kula bila kunywa, Yesu akasema na wanafunzi, ninawasikilia watu hawa huruma. Mtu wa Mungu, sikiliza hilo neno. Mungu ambaye tunamtumikia ni Mungu ambaye anajua haja na mahitaji yetu, hata kama tusipoyaomba, lakini tunapokaa kwa uaminifu na kumwabudu katika roho na kweli, atakuja mwenyewe, kwa sababu yeye ni Mungu wa huruma. Biblia inasema akawasikilia huruma, akasema watu hawa wamekaa siku tatu. Mtu wa Mungu, ile ni neno la kusema ya kwamba unapokaa kwa uaminifu katika Bwana, unapokaa maisha yako unaikaza ndani ya Yesu, Yesu atakuonea huruma bila hata wewe kumwambia Mungu, angalia ugonjwa niko nao. Yeye mwenyewe ni Mungu wa huruma, atakuonea huruma. Biblia inasema hapa akawaonea hawa watu huruma. Kwa sababu gani? Hawa watu hawakumwambia Yesu tuonee huruma. Leo wewe unapoteza muda wako wote kumtafuta Mungu katika maombi. Mungu sunione na mimi, Mungu sinihurumie na mimi. Biblia inasema hawa watu hawakumwambia Mungu tuonee huruma, lakini walikaa wakimtukuza Mungu kwa siku tatu, na Yesu wa huruma akawaonea huruma. Hivyo ndivyo ilivyo kwa watu wanaomtafuta Mungu katika roho na kweli. Unapomtafuta Mungu nasema, maisha yangu nitamtukuza Mungu wangu milele yote. Nitamwabudu hata kama nikiwa na kitu ama nisiko na kitu. Nitamwabudu katika hali niliyo nayo, ya umaskini ama ya utajiri, katika hali yote. Neno la Mungu linasema wakati unaofaa na wakati usiofaa, simama katika kumtumikia Mungu. Na Mungu ni wa huruma, na Mungu atajua ni nini kinachokufuata katika maisha yako. Ni nini ambacho unatafuta katika maisha yako, Mungu atakishughulikia. Jina la Bwana libarikiwe. Alipowaonea huruma akawaambia wanafunzi, hawa watu nikiwaruhusu waende pasipokula watazimia njiani. Kwa hiyo akawaambia wanafunzi, mulete ile yenye mko nayo, ile mikate na ile samaki mko nayo, mimi niweze kuibariki. Biblia inasema akaibariki, akawapatia wanafunzi kabla awapatie mikate. Ukisoma andiko mstari wa mwisho tumesoma, kabla awapatie mkate akawaambia kwanza wanafunzi, muambie hawa watu wakae chini. Haleluya, wakae chini. Inamaanisha kwa muda wa siku tatu labda watu walikuwa tu wako wima wakimtukuza Mungu. Na Mungu akaambia, Yesu akaambia, muambie watu wakae chini, wakae chini. Yaani wakati mwingine Mungu anatamani kwanza ukae kabla akupatie. Anatamani ukae. Watu wengine hawakae ndani ya imani, wengine hawakae ndani ya kanisa. Yaani ile kukaa ni kusema kwamba ni mtu tu mwenye yuko pale anatafuta apokee na atoke akimbie. Akipokea anaenda. Mungu anatafuta mtu mwenyewe atakaa. Mtu mwenyewe atasema, Yesu, mimi kwako sikuje tu kupokea uponyaji, kwako sikuje tu kutafuta miujiza, kwako mimi ninakuja kukaa. Ndio maana Yesu akasema kwamba atakayekaa ndani yangu na mimi na Baba pia tutafanya nini? Tutafanya makao ndani yake. Kwa inabidi tukae ndani ya Yesu, tukae ndani ya imani, sio kuwa watu wa kutangatanga, watu wa kutafuta miujiza. Wale watu wa vile waikaage, leo watatoka kwenye hilo kanisa, kesho wanahama. Leo atakuwa kwenye imani, kesho yuko kwenye imani nyingine, kesho yuko kwenye chumba ya maombi, kesho yuko kwenye chumba nyingine ya maombi. Kwa sababu gani? Kuna kitu yuko na tangatanga anatafuta, kuna kitu tayari. Acha nikwambie, Mungu alisha kibariki. Kuna mkate Mungu alisha kubariki, lakini anataka kwanza ukae ili aweze kukupatia, kwa sababu Mungu anakupatiaga ili kwamba uendelee kudumu katika yeye. Hakupatii ili kwamba uweze kuondoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu akawaambia, muambie wafanye nini? Wakae. Ninakwambia mtu wa Mungu, kaa katika imani, kaa ndani ya Yesu. Acha kutangatanga, acha kukaa ni kama mtu uko na pupa. Unajua muda mwingine ukitembelewa mtu mwenyewe uko na pupa hawezi kukaa. Muda mwingine unaweza ukapoteza baraka ama vitu vya mzuri umesha kuandaliwa kwa sababu ya roho ya pupa, roho ya kutokukaa. Uko nataka ni kujaribu jaribu Mungu, uko na jaribu jaribu makanisa, uko na jaribu jaribu watumishi wa Mungu. Huyu ana na nguvu ya Mungu unakimbia, huyu ana na moto wa Mungu unakimbia, ili kanisa lina na miujiza unakimbia. Acha kutangatanga kutafuta miujiza, kaa Ndani ya Yesu. Yesu ndo mwenye miujiza. Unapofanya makao ndani yake, na yeye na Baba watakuja kufanya makao ndani yako. Haleluya. Nitaenda kumaliza na mfano wa watu wawili katika Biblia. Baadaye tutaenda kufungia hilo somo. Naamini kwamba umenifuata. Na katika hao watu wawili tutaenda kusoma katika kitabu ya Luka. Nitamalizia na andiko hilo. Kitabu ya Luka sura ya 10 mstari wa 38. Luka sura ya 10 mstari wa 38 mpaka 24.
38.
Yes, Luka sura ya 10 tunaanza mstari wa 38 mpaka 42. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Marta akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pa Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Marta alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha niutumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia Marta, Marta, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinachotakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo njema ambalo hataondolewa. Amen. Andiko hili ni Yesu katika kutembea, Biblia inasema akakaribishwa katika nyumba ya mtu mmoja ambaye anaitwa Marta, na alikuwa na ndugu yake anaitwa Mariamu. Wakati Yesu alipoingia, Marta akakimbia kwenye mafika ili kwamba aweze kumwandalia Yesu chakula, na huyu ndugu yake Mariamu akasema, mimi nitakaa miguuni pa Yesu. Biblia inasema akakaa ili kusikiliza maneno ya Yesu. Huyu mwenyewe alikuwa kumafika akasikia wivu akasema, Yesu, sio mwambie ndugu yangu akuje kunisaidia, ananiacha peke yangu kwenye mafika ninataabika, na yeye anakaa tu pale. Yesu anamwambia Marta, unataabika na vitu vingi. Huyu amechagua kitu kizuri kuliko kile ambacho wewe umechagua. Marta alifikiri kumshughulikia Yesu ni kumfanyia vitu vya kimwili. Lakini hili neno ni kutuambia ya kwamba kuna watu wengine wanatamani wavute mawazo ya Mungu awaangalie kwa sababu ya vile wako namfanyia, vile wako namtolea. Mwingine anasema mimi nitaanza kumwimbia. Mwingine anasema mimi nitaanza kufanya usafi kanisani. Kwa nini yuko anafanya yale yote? Yuko nataka Yesu ama Mungu aone kile anachokifanya. Lakini acha nirudie kwenye somo tulijifunza wakati moja ya kwamba kama kuna kitu ambacho Mungu anatafuta ili aweze kutuangalia, aweze kuangalia maisha yako na mahitaji yako, sio vitu vya kimwili ambavyo uko namfanyia. Hiyo ni vitu vya mwisho kabisa. Mungu anatamani kwanza umpatie moyo wako, ukae karibu yake, umusikilize, sikiliza neno lake. Anataka usikie nini? Anataka umfanyie nini? Sio vyenye uko namfanyizia, hapana. Yesu akamwambia Marta, hapana, huyu amechagua fungo nzuri. Hilo ni kutuambia ya kusema kwamba Mungu anatizama sana jinsi tunavyompatia mioyo yetu, maisha yetu, kuliko vile tunaweza tukampatia materials, vile tunaweza tukampatia pesa, vile tunaweza tukamtumikia, kufanya bado mausafi kanisani, bado kufanya mashughuli mbalimbali juu ya Mungu. Zile tu zina hazitoshi Mungu kuangalia maisha yetu. Mungu anataka tuchague fungu nzuri kama alivyochagua Mariamu, kukaa miguuni pa Yesu, kusikiliza neno la Mungu. Yaani alipenda, alifurahi anapolisikiliza neno la Mungu. Watu wengi hawatamani kukaa miguuni pa Yesu, kulichagua neno la Mungu. Wanatamani afadhali mimi nitamvuta tu Mungu kwa maisha yangu na hiki na kile na kile. Hapana, mtu wa Mungu, Mungu hadanganyiki. Akamwambia Samueli ya kusema, Samueli, mimi Mungu siangalieke kama gisi wanadamu wanaangalia. Labda ingalikuwa mimi ningaliona nikifika mahali mwenyewe ananishughulikia, labda ningalisema ni mwenyewe yuko kumafika, huyo ndo ningalisema ananipenda, yuko ananishughulikia. Lakini Yesu akaona asema, hapana, hata kama uko kwenye mafika ni kwa ajili yangu. Ambaye anakaa miguuni pangu, huyu amechagua kitu kizuri zaidi kuliko kule kumafika ambapo wewe umeenda. Bwana Yesu atusaidie sana.
Neno hili na funzo hili ni kutuambia kusema kwamba tutizamie sana Mungu katika maisha yetu, tumutafute Mungu na ufalme wake kwa roho na kweli, na mengine yote yatatufuata. Achana na kudanganyika na manabii wa uongo. Kuja utapata miujiza, kuja utafanya hivi. Mungu mwenyewe anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki zake, na mengine yote mtazidishiwa. Mtu wa Mungu, ndio ujumbe wetu tumekuletea mchana wa leo. Naamini ya kwamba Mungu atakubariki na Mungu atakusaidia. Ubadilishe mtazamo na perspective yako ya kumtafuta Mungu. Mtafute Mungu kwa sababu ya upendo ulio nao katika moyo wako kwa ajili yake, si kwa sababu ya vitu ambavyo unahitaji kupata. Basi ubarikiwe sana, tutenda kuomba Mungu na kuombea hili neno. Mungu atusaidie tusifuate miujiza, tusifuate unabii, tusifuate vitu mbalimbali. Tumtafute Mungu katika maisha yetu, akae na kudumu katika mioyo yetu. Tutaomba na tutamkaribisha mzee wetu Papa Lipanda atenda kukamilisha kwa mwisho kwa maombi. Karibu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu,
Baba, tunakuinua, tunasema asante.
Baba, katika jina la Yesu,
tunashukuru kwa sababu ya neno hili Bwana.
Asante kwa neno lako la
Mungu wetu na Bwana
Nashukuru kwa sababu
uzima.
wetu,
ya muda umetupatia.
Oh Yesu, tunakushukuru.
Barikiwa Mtakatifu
tunasema asante kwa
Tusaidie Bwana, tusaidie Yesu,
sababu ya ujumbe wa mchana wa leo, ya kwamba Bwana
pokea siku ya leo,
mtumishi wako
tukuangalie wewe zaidi kuliko
saidie
uone tena mkaongezee na umzidishie tena.
kuangalia vitu vya mwili, kuliko kuangalia miujiza, kuliko
tutafute kwanza wewe.
Oh Yesu,
kutafuta vitu mbalimbali vya kimwili,
Biblia inasema kwanza,
ufalme wa mbinguni
lakini tutafute vitu vya kiroho, tutafute ufalme wako na haki zako zote, maisha yetu katika utakaso na utakatifu, ili Bwana siku moja tuweze kukuona.
tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na vingine mtazidishiwa. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na zingine tutazidishiwa.
Barikiwa na utukuzwe Bwana.
Baba yetu.
Fuata. Tunaamini kwamba tunaendelea na programu zetu, endelea kutufuatilia, endelea kufuatilia video zetu na kusubscribe kwenye YouTube channel zetu. Ukiingia kwenye YouTube utaandika tu African Ministry Iowa na utakuwa umeweza kusubscribe na kuendelea kufuata mafundisho mengi zaidi. Ubarikiwe sana na Mungu atubariki sote katika jina la Yesu. Tunakutakia wiki ya baraka na ya amani. Amen.